Wewe kiongozi anaenda kwenye mkutano anasema tageti makundi. Kumbe alijua kasajili mashati haya hayatotoboa, ndio maana kaeka tageti makundi ili msimjaji.
Support inahitajika kwa mshabiki, hasa hata makundi hayapati.
Hasa kiongozi unasafiri kwenda kutafuta tukio muhimu kuvuka uende hatua inayofuata, unaenda kufungua matawi. Alafu baadaye unamfukuza Foili. Foili alifungua tawi pale. Eti. Nijibu wewe, alifungua tawi Foili? Maana huyu kiongozi yeye mlafi wa madaraka, akipewa madaraka analewa. Sasa hiki kulewa, watu ndo wale wanatoboa njia wanaelekea mbele ya safari. Nyuma mwiko. Kwanza kashalewa sifa.
Kwa huyu
Kashaacha majukumu yake, saizi anasherehekea vyeo.
Anasherehekea.
Kaacha majukumu yake ya kikazi, anasherehekea vyeo. Kiongozi yoyote mweledi ambaye anafanya kazi yake kwa umakini na iliyotukuka hawezi kusherehekea cheo. Wewe umeona Wallace Karia mpaka leo kafanya sherehe? Au naye akuteuliwa? Maana wameteuliwa wawili Tanzania kwenye sekta mbalimbali kuhusu swala hilo la michezo. Yeye umemsikia anasherehekea cheo chake cha bichi soka.
Young Africans wana rais ambaye ni mmoja kati ya viongozi wakubwa ndani ya kwenye shirikisho la mpira wa miguu duniani. Kuna namna ambavyo hawasaidii kwa kile ambacho unakizungumza.
Kwanza kashalewa sifa, kashaacha majukumu yake, saizi anasherehekea vyeo.
Anasherehekea.
Kaacha majukumu yake ya kikazi, anasherehekea vyeo. Kiongozi yoyote mweledi ambaye anafanya kazi yake kwa umakini na iliyotukuka hawezi kusherehekea cheo. Wewe umeona Wallace Karia mpaka leo kafanya sherehe? Au naye akuteuliwa? Maana wameteuliwa wawili Tanzania kwenye sekta mbalimbali kuhusu swala hilo la michezo. Yeye umemsikia anasherehekea cheo chake cha bichi soka? Au sio cheo kile alichoteuliwa Wallace Karia? Sababu FIFA ni sehemu kubwa, ndo kwenye mpira wetu Tanzania ni baba wa mpira duniani. Sawa? Sasa mbona asherekei? Lakini kwa sababu yeye ni limbukeni wa vitengo ndo anasherekea. Au wewe mpaka FIFA waamue kukupa cheo wewe kutoka Tanzania. Alafu engineer kazi yako majengo na mpira wapi na wapi? Alafu unakaa unaitisha watu, unawaalika wageni, unaandaa mabiliani. Haya, unaenda Malawi sasa. Kiongozi aliyotukuka focus kwenye mechi, ana focus kufungua matawi. Wewe ushaona Simba wanakosafiri kwani hawana mashabiki? Tuwakuta pale Eswatini. Si kama wako Tanzania wale. Uliwaona Simba wanafungua tawi Eswatini? Uliwaona? Lakini angalia watu walivyosupport pale uwanjani. Refa akizingua wanamuimba. Kama wako nyumbani. Yaani wapo 11 lakini kama wapo milioni 1. Pale walivyokuwa wanakiamsha. Manake ndio support inahitajika kwa mshabiki. Hasa wewe kiongozi unasafiri kwenda kutafuta tukio muhimu kuvuka uende hatua inayofuata, unaenda kufungua matawi. Alafu baadaye unamfukuza Foili. Foili alifungua tawi pale. Eti. Nijibu wewe, alifungua tawi Foili? Manake huyu kiongozi yeye mlafi wa madaraka, akipewa madaraka analewa. Sasa hiki kulewa, watu ndo wale wanatoboa njia wanaelekea mbele ya safari. Nyuma mwiko kwa huyu Engineer Hersi. Mjiandae kutafuta kiongozi mwingine. Huyu hamtofika naye nchi ya ahadi. Wewe kiongozi anaenda kwenye mkutano anasema tageti makundi. Kumbe alijua kasajili mashati haya hayatotoboa, ndio maana kaeka tageti makundi ili msimjaji, hasa hata makundi hayapati. Mimi naamini mechi ipigwe Zanzibar, ipigwe hapa, sawa, lakini Yanga kuvuka kwenda makundi sawa sawa na ngamia kupenya tundu la sindano. Sawa sawa na ngamia kupenya tundu la sindano. Kama umeshaanza kuogopa saizi mapema, wewe unategemea nini mbele ya safari kitaenda kutokea? Maana kuna jambo kubwa litaenda kutokea. Mimi naamini hilo. Kuna jambo kubwa sana litaenda kutokea. Sio jambo la kawaida kawaida. Sababu huwezi kiongozi kila siku unakuwa ukiteuliwa cheo basi una kinadi kona nzima. Kaja Sheikh Hakimu kule mbugani na yeye alikuwa anaangalia swala kule kashindwa kusajili. Anasema kamleta yeye. Wewe kama ungekuwa unamleta si ungemtangaza mapema. Kiza akakutana nao. Sasa hivi vyeo vya sifa msimu vinamuonyesha. Tujue kama wewe Patrick Motsepe ulimpa wenyekiti wa vilabu na wewe bwana Gianni Infantino umempa ujumbe wa mashindano huko FIFA. Tunataka tujue ujumbe wa mashindano gani? Ndondo Cup ama mashindano gani? Sasa tunataka tujue ama riadha. Sababu duniani kuna mashindano mengi. Tunataka tujue kitengo hichi anaenda kusimamia wapi. Sababu mpaka sasa kashafeli. Kocha kaondoka, wanasema wenyewe wamesajili watu wenye vyeti. Sasa vyeti ndugu yangu, ukihitimu chuo utapewa vyeti. Lakini unaweza ukawa na vyeti kazi una. Mimi nisiosoma hata darasa moja, nimepata shavu na kula ugali. Nani ana faida? Wewe mwenye vyeti au yule tayari kashapata ajira na kula maisha? Wewe utabaki na vyeti vyako, mimi nitakula maisha kwenye kampuni. Kwa hiyo kikubwa sio vyeti, kikubwa kuangalia pira. Wao walisema kocha wetu sisi hana CV, hana vyeti vya kusimama. Haya, kule alisimama nani? Au alisimama sanamu ba? Pale Eswatini ilisimama sanamu? Au master matatu? Na siku ile kayaficha matatu yake kavaa sweta.
Kabaki na vipuli.
Kabaki na kipuli tu kimoja, afu mwamba magoli yote hajashangilia hata goli moja. Sijawahi kumuona kocha yoyote duniani anaenda kwenye klabu yake afu ngeni mechi ya kimataifa anampiga mtu chuma tatu, tena pira limepigwa kibabe, alafu kocha hashangilii. Hajashangilia ile assist wala hajashangilia yale magoli. Maana yake huyo kocha ana roho mbaya. Lakini baada ya game kahojiwa, kocha unaonekana huna furaha. Timu yako imeshinda away goli 3. Maana yake ushakuwa na asilimia 75 za kufuzu kwenda makundi. Hii inaonyesha picha gani? Anakuambia bado sijalizika. Sijaona mpira hapa.
Bado sijaona mpira kabisa. Pamoja tumeshinda goli 3. Hayo anamaanisha kwamba hapa Benjamin Mkapa mnara wa 5G unaweza ukasimama. Mnara 5G hapa kwa Mkapa unaweza ukasimama. Kwa hiyo naamini huyu Master Matatu. Sawa? Wasu wana vyeti, huyu jamaa ana makoti. Tukutane Lupaso, huyu jamaa Mabedi huyu ndo mzuri.
Mnandi, kwa sasa hivi furaha sasa inarudi sasa Msimbazini, yani ile furaha ambayo mlikuwa mko nayo misimu minne nyuma huko, kuna namna sasa matumaini yapo ya kutosha.
Mimi kwanza furaha yangu kubwa, nisiwe mnafiki, niwapongeze Azam FC. Management ya Azam imefanya kazi kubwa sana kukataa usaliti. Maana unajua kuna mtu mle ndani alikuwa anawasaliti. Awalelee wale wawe familia ili Yanga ajipigie. Yanga alikuwa anapata shida sana kwa Azam. Kila dabi wanapokutana Yanga kupata matokeo kwa Azam ni shida mno. Lakini wakaja wakapandikiza virusi vao. Mtu kama Tibolola kashakuwa katibu mkuu Young Africans, eti anaenda kuwa mkurugenzi Azam, wapi na wapi? Na mtu mnamjua kabisa kindakindaki. Mwisho wa siku akawa anaburuzwa tu. Wakaja wakamfukuza. Lakini bado kuna virusi vingine vimo mule vya nyuma mwiko. Lakini kwa Mungu sio Asumani. Walifika mapindi wakasalitiwa, wakati wanamuhitaji Fei Toto, maneno mengi wakawa wanatukanana kebei. Mwisho wa siku wakaona kumbe sio wenzetu. Azam wakaanza kufichua siri zao. Wakamulika kule kwamba hii timu ya mateja. Baada hapo akahama uwanja. Timu ya mateja. Kwa hiyo Azam ndio wamesababisha Yanga msimu huu wawe sio lote si chochote. Na sikufichi hao hata wakicheza na timu ya Mwembe Yanga hapo wanafungwa.
Yanga Afrika.
Hata wewe kama una timu yako Swahilini, ita mechi na nyuma mwiko. Mnapiga vizuri, tayari shughuli imeisha. Sasa kama wewe ng'ombe kashafungwa kamba kichwani, atapata sehemu ya kupiga mtu mapembe na kati kashafungwa. Shughuli imeisha. Kwa hiyo nyuma mwiko sababu hata wewe ukiita timu yako ya mchanganyo unapiga. Kwa hiyo mimi ninachokiamini Azam ndio wamesababisha nyuma mwiko maisha yake yawe magumu. Sababu wachezaji kama Max ulikuwa unamuona muda wote akifunga anavua kitisheti chake, anaonyesha kisingrendi chake chenye vifuvu kifuani. Sasa hivi anamuona anaonyesha kitisheti. Kashaisha. Maana yule market alikuwa teja. Sawa, sasa uteja sasa hivi hakuna vitu vya kula. Sasa teja inakuwaje? Muda wote wana alosto. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga sasa hivi wana alosto. Sababu teja sasa hivi hakuna.
Sawa Mnandi, kwa kumalizia kuelekea kwenye mchezo wenu wa nyumbani hapa, unazungumza nini kwa kile ambacho kimeshatokea na matokeo ambayo mko nayo?
Kwenye mchezo sisi wa nyumbani, sisi tunakuwa tunakunywa mtoli tu. Tunajua haiishi mpaka iishi. Sawa, eh? Kwa sababu Master Matatu kashasema kwamba hii mechi ya hapa anafuta matokeo ya kule yote, anaanza upya kwa sababu anataka matokeo makubwa kuliko aliyopata wapi? Aliyopata kule. Ndio maana kule hakushangilia. Maana yake hapa anataka kuanzia goli 7 ndio ainuke kushangilia. Goli 5 kasema ashangilii. 7. Mimi nimesema 5 nalo utasimama, lakini Master Matatu kasema hatoshangilia. Kama kaonesha eleni tu mtu kala tatu na kagoma kushangilia. Maana yake atavua sasa lile sweta kuonyesha tatu baada ya goli 7. Baada ya goli 7 ndo anaonesha sasa ile misalaba iliyokuwa humu mwilini imechora humu. Ataionyesha ile baada ya goli 7. Kwa hiyo naamini wachezaji wanajua kwamba mboga moto ugali moto mazoezini. Kila mmoja anataka namba. Kafanya sabu 4. Lakini zile sabu 4 zimeenda kumuonyesha kitu. Wale watu watatu wa mbele wote, wawili wameassist, mmoja akascore magoli yote mawili. Wewe ushakuona wapi? Hata barani Ulaya hamna hiyo. Sabu 3, dakika 66 anafanya sabu 3 zi. Sawa, wanaingia tu wale mwamba. Sawa, mwenzao katangulia mapema yani dakika 45 za pili mapema katangulia yule mwamba ambaye sisi tumuita mchizi vunga wa Tanzania. Au muelewi mchizi vunga? So ndo mchizi vunga wa Tanzania yule. Na yule sana bleach. Yule wa Malawi, lakini Tanzania tuna mchizi vunga wetu Jonathan Sowah. Kaingia kawasubiri wenzake walivyoingia tu. Mwamba kama kawaida kawakusanya, kaenda katengeneza nafasi, watu wanapiga goli safi.
Sio Pacome.
Pacome mwali anazurura tu uwanjani, Pacome kapaka bleach kule lakini hakuonekana. Unaambiwa Dube kanyoa huko huko Kipala, Malawi. Au Dube hujamuona kama ana dongo? Wanaambiwa kwamba wale wote wakirudi hapa wanapelekwa kwa Mwamposa. Wakaombewe, wachezaji wao wote wanapelekwa kwa Mwamposa wakaombewe. Hata mumpeleke wapi, sio kwa Mwamposa tu. Mpelekeni hata kwa Ali Musa kule Mbezi. Lakini kazi bure. Yaani nyie timu ishakufa hiyo, hata muiombee vipi? Wewe unaiombea gari wakati injini ishakufa. Injini sio gari, sio bodi, gari ni injini. Kwa hiyo Yanga injini ishakufa, nyie subirini kushenyetwa tu. Kwa hiyo sasa hivi timu zote za ligi kuu na ligi mwaka huu ina ushindani mkubwa. Naamini kila mmoja ataenda kujiokotea hapa. Wewe hata kama una njaa nenda kwenye shamba la bibi pale, utachuma embe, utachuma mafenesi, utaenda utakula. Pale hakuna maandamano sasa hivi. Pale sasa hivi watu wanaenda kujiokotea. Walishakunywa sana supu, sasa hivi muda wao kuangamia.